Tumeweza kufika Manzese Mkunguni kwa Mtanzania mwenzetu ambaye alipata ajali ya mwendokasi Machi 2023. Tupo hapa kwa Bwana OSAM Milanzi tuweze kwenda kujua hali yake ya maendeleo kuanzia mwaka 2023 mpaka mwaka 2025. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki tuweze kujua nini mwenzetu anakipitia katika kipindi hiki chote. Karibu. Mpenzi mtazamaji wa Sawasawamedia na Nje ya Box TV, siku ya leo tumepata nafasi ya kwenda kumtembelea mzee OSAM Milanzi ambaye aliweza kupata ajali ya mwendokasi Machi 2023. Siku ya leo tumetembelea kwa familia yake, tumekuja kumuona anaendeleaje hali yake na pia na jinsi gani sisi kama jamii tutaweza kumkumbuka mwenzetu.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi hapa tulipofika na kumwezesha OSAM mume wangu hali yake kuendelea kuimarika. Kwa kweli Mungu ni mwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa anaendelea vizuri na anazidi kuimarika, hali ambayo sikuitegemea kama ingelikuwa hivyo, ila kwa juhudi za Mwenyezi Mungu na madaktari namshukuru Mungu anaendelea vizuri, japo si kwa upana kama alivyokuwa awali, ila anaendelea vizuri. Mguu wake ameweza kufanyia mazoezi ipasavyo. Sasa hivi anaweza kutoka kwenda kwenye hatua ndefu ndefu kidogo, japo sio kwa mara kwa mara. Anaweza akatoka ile asubuhi akatumia muda mrefu kuzunguka kwenda pale uwanjani pale kunyoosha nyosha mguu, ila kwenye kichwa chake bado, yani hakuwa kama mwanzo, yani bado, kwa sababu hata sasa hivi tunaweza tukazungumza baada ya lisaa akavikumbuka vichache sana ambavyo tulikuwa tunazungumza, akajua amekuja watu, lakini asijue tumezungumza kitu gani. Kwa hiyo naweza nikasema yani hilo ndo kubwa, hilo ndo kubwa, yani kichwa chake bado hakijarudi kama mwanzo.
Je, na madaktari jinsi mnavyoenda, I hope bado natumaini bado mnaenda clinic.
Bado tupo clinic.
Na je, kadri siku zinavyoenda mkienda huko hospitali, je, wanawapa tumaini kama kumbukumbu zake zitaweza kurejea?
Zitarudi, wanasema zitarudi, lakini kwa kidogo kidogo. Na mimi naamini sababu alivyokuwa mwanzo sasa hivi mwanzo kama vile ilivyokuwa imetokeaga hakuwahi, yani akumbuke, hata mimi anikumbuke, familia yake ikumbuke. Lakini sasa hivi nashukuru wanaomzunguka na wajua, labda mtu ambaye amemwona muda mrefu afuaje ndio atakuwa amemsahau, akaja ajielezea, lakini atakuwa amesahau, yani kama vile mtu ambaye anaanza kujifunza tena matukio. Lakini yale ya hapa hapa anayoyaona kila siku, ndio maana hata ile hajaanza hata ile kwenda kwenye harakati zake, hata ajue aende hapa atokee hapa atokee hapa, bado, sababu bado hajakaa sawa kabisa kichwa chake. Yani hatua tu ambayo anaweza kwamba anatoka anaenda pale, yani kwa sababu kila siku na hiyo asubuhi yenyewe utakuta anatoka na mtu ile kumpeleka pale, kwa anajua kabisa narudi, naenda narudi.
Okay, kwa sasa hivi ni kama ni amekariri sehemu.
Lakini sio kumwachia akapanda gari, sio akaenda wapi, sio akaenda wapi. Siamini kama anaweza akaweza, japo hakufanya, hakuwahi kuthubutu kufanya hilo swala, lakini siamini kama anaweza kutoka hatua ndefu zaidi ya peke yake kwenda huko na huko.
Na je, ningependa kujua viungo vyake vimeshaanza kurudisha mawasiliano?
Mguu umeanza kurudisha mawasiliano. Umeanza kurudisha mawasiliano, japo sio kwa vyote, vingine siwezi kuviweka hadharani, lakini mguu umeanza kurudisha mawasiliano.
Ni jambo jema sana. Pia tungependa kujua ni je, Kuna kesi yoyote baada ya pale iliweza kufungua ya madai yake kulipwa na serikali au kuna shauri yoyote ambayo ipo linasoma mahakamani? Kwa maana ni muda sasa na hali inaweza kuwa kama ulemavu wa maisha yake.
Kwa maisha na dalili inavyoonyesha ni hivyo.
Yes.
Yaani sidhani kama itakuwa kama mwanzo. Yaani hataweza tena kuonekana. Kwanza ilivyokuwa, kwa sababu huyu mume wangu harakati zake ni zile za utafutaji wake mwenyewe ile wa nguvu, na ile ya leo leo ndo tunatafuta leo leo. Sasa kikawaida alikuwa na harakati mbili, alikuwa mwenyewe anafanya kazi kule feri kule na mwenyewe kazi zake za seremala. Sasa mfano ikigotea kwenda kule feri inaweza kumchukua siku moja, siku mbili, siku tatu asirudi nyumbani. Sasa na hata ile hali ilivyokuwa imetokea siku zile kipindi kile hadi akapatwa na ule mtihani, mimi sikuwaza kwamba itatokea hivyo, ila baada sasa kukaa siku ya tatu ile nikafanya mawasiliano naye nikaona tofauti, sio kawaida. Kwanza ilikuwa kila kitoka kama ameenda huko lazima awasiliane na nyinyi kupitia chochote kitu hapa nyumbani, lakini nikaona kimya siku ya kwanza, nikasema labda harakati zimezidi, sikuwa na wasi. Sasa ilipofika usiku ikabidi sasa nianze kuwa na wasi, nampigia simu ikawa haipokelewi. Mpaka sasa ilivyokuja nilivyopata ile taarifa kupitia kwa shemeji yangu kwamba ndo alipatwa na ule mtihani, ndo ikawa siku ile ambayo na yeye kule alikuwa anatoka ICU anapelekwa HDU, ndio mpaka tukaja tukapata hizo taarifa.
Na nani aliweza kuwapa taarifa?
Mimi niliwasiliana na shemeji yangu. Shemeji yangu ndo akasema mimi kuna clip nimeiona hapa, ngoja nije nikuoneshe, kuna mtu amepata ajali ya mwendokasi huko Muhimbili, ndugu zake bado hawajapatikana. Kwa baada ya kuja kunionyesha na mimi kwa sababu namjua ni mume wangu, hata siku ile alivyoondoka na yule mtu alikopo alopata ile ajali ni wanafanana nia, nikasema ni 100% ni yeye. Kweli tulivyoenda kule hospitali tukamkuta
Mlimkuta kwenye akiwa kwenye ICU au
anatolewa ICU anapelekwa HDU, hali yake ilikuwa mbaya mno.
kwenye
Hakuweza kufahamu chochote, bado alikuwa hali ngumu. Ndio anatoka ICU kapata ile ufahamu ule wa mapigo sijui ya moyo sijui ni nini, ndio anatoka kula anapelekwa HDU.
video zinaonyesha ni aliweza kugongwa kichwa, na je, kwenye ubongo wake uliweza kupata athari yoyote?
Kwa ndani ya kichwa hatukupima, ila hakupimwa ile ya kichwa, ila kwa maelezo ya madaktari wenyewe juhudi zao walizozifanya wamesema kwenye kichwa hakuathirika, ila ubongo ulicheza.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kusikia maelezo kutoka kwa mke wake Bwana Osam, ameweza kutuelezea situation ya mume wake, hali ya mume wake kuanzia alipopata ajali mpaka kwa sasa hivi. Sasa hivi tunaweza kwenda kuongea na Bwana Othman tuweze kumsikia na yeye. Karibu.
Kwa jina naitwa Osam Egno Milanzi. Mimi ndio yule mwathirika wa ajali niliyoipata muda kidogo, lakini mwaka sikumbuki vizuri, lakini nilipata ajali ya mwendokasi ilihama njia ikaja kanigonga service road kule. Asante. Mimi kwa kuweza kuzungumza, labda tu niseme kwamba naomba kwa Mheshimiwa Rais anisaidie nipate matibabu ya kichwa changu, maana nina shida ya kupoteza kumbukumbu mara kwa mara.
Shida yangu hiyo kubwa. Na vile vile namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie chochote kitu nipate kwa ajili ya watoto wangu hapa, riziki ya kula. Sisemi kwamba lazima anifanyie kadha wa kadha wa kadha, kile ambacho kwake yeye kinawezekana kufanyika, inshallah nitakipokea.
Kama tulivyotoka kumsikiliza Bwana Osam pamoja na mke wake, pia Watanzania anawaomba sana sana aweze kwenda kupatiwa kwa Mtanzania yote ataweza kugusa kwa chochote kitu, aweze kumsaidia aweze kupata matibabu yake ya kichwa. Pia hapa anapoishi si kwake, ni nyumba ya familia, naye anaomba Watanzania tumwangalie kwa jicho lingine, tuweze kumpatia hata sehemu ya kwake yeye aweze kutoa huu mzigo. Bwana Osam anaomba kwa yoyote atakayeguswa aweze kumpa au amsaidie mtaji ya yeye kuingiza kila chochote kitu kila siku aweze kuendesha familia yake kama hapo mwanzo. Kama tulivyotoka kumsikia Bwana OSAM MILANZI katika safari yake ya changamoto yake aliyoipata Machi 2023 mpaka mwaka huu 2025. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Usikose kuangalia vipindi vyetu katika Nje ya Box TV kwa habari kemkem na taarifa kama hizi. Uwe na wakati mwema.